Yesu moyoni mwetu. We can move on. Tunaweza endelea. Tuna ushindi sasa. Kila nguvu zinaweza kutuinamia sasa. Milango inaweza sasa funguka. Tumempata Yesu moyoni. Tumpigie Bwana tena shangwe na vigelegele. In the mighty name of living God. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Ningetaka ukaribishe jirani yako aliye kulia na kushoto. Hautampea high five, lakini ningetaka ufanye kama unampea high five katika jina la Yesu. Mwingine upande huo mwingine high five katika jina la Yesu. May God bless you. Let us celebrate to our Lord Jesus as we are sitting down. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Tupigie Kristo makofi. Mungu wetu ni mwema. Ya twashukuru Mungu kwa nafasi hii tumepata ya kuwa hapa siku ya leo mbele za Mungu na ili tuweze kuhudumiwa na yeye. Praise the Lord. Huyu Mungu ambaye tumepata moyoni mwetu, tuamini ana makusudio ya kutuhudumia. Ningetaka tuone neno ambalo limekuwa likinenea moyo wangu wiki hii, na jambo la kwanza natoa shukrani zangu kwa kila mmoja ambaye ameingia hapa. Ukiwa mgeni, tuna wageni kweli? Kama wewe ni mgeni tuonyeshe kwa ishara ya mkono wherever you are. Praise the Lord. Kuna mgeni tuonyeshe tu. Amen. God bless you. Na si kuona, kumeonekana. Yeah, praise the Lord. Tuwapigie makofi. Karibuni sana. Ya, na Mungu amtende mema. Nashukuru Sunday hatukuwa hapa, tulikuwa Naivasha. Na ninashukuru Mungu kwa wote waliotushikilia na kukawa kuzuri baada ya kwanza main service na mambo yakawa mazuri. Tulipewa salamu na watu wa Naivasha, sipokeeni. Amen. Thank you. Leo tumehudumiwa asubuhi na ninashukuru kwa yote ambayo Mungu amefanya. Wiki hii tumekuwa na uzito wa maziko na mambo mengi, lakini nashukuru Mungu kwa yoyote aliyesimama nasi na hii jambo likarudi nyuma yetu. So Mungu wetu akubariki sana kwa kusimama nasi, fedha zako, magari yako, chochote ambacho ulitupea, we appreciate. Bila wewe hatungefanya vile tulivyofanya. So Mungu wetu akutende mema. Nilikuwa ninaangalia neno kwenye kitabu cha Joshua mlango wa 6. Ni neno tunalolijua, lakini nikasikia kama kuna mwezi huu wa 7, wakati ambapo tumefungua another half, tumeenda 6 months za mwaka zimeisha, tumeanza tena nusu ingine ya mwaka. Nikasikia ndani yangu katika huu mwezi wa 7 tushiriki nawe hili neno, kwa sababu Baba wetu wa mbinguni amekusudia kutenda mema mwezi huu juu ya maisha yetu. Praise the Lord. 7 maana yake ni perfection, ni ukamilifu. Na kwa uhakika naamini tutaingia katika ukamilifu wetu. Bwana wetu apewe sifa. Unajua unaweza ambiwa utaingia katika ukamilifu, lakini unapoangalia mlima ulio mbele zako, majitu yaliyo mbele zako, unashindwa. Hii unasema nitaingia, nitaigiaje? Praise the Lord. Lakini huu mwezi ni mwezi ambao tutatumia neema, the grace of God itakuwa juu yetu na itafanya kila mmoja aingie katika baraka zake, hata kana kwamba ni majitu gani yamesimama, hata kana kwamba ni milango gani, ni which walls they are being builded ili uweze usije ukaingia. Tunaamini katika jina la Yesu Baba wetu atafanya urithi na uingie. Ninapoliangalia neno kwenye kitabu cha Joshua, Biblia inasema, nitasoma katika huu mstari wa kwanza, inasema basi Yeriko Ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Baba, ninalishukuru jina lako kwa nafasi ya pekee ambayo umetupea kusimama kwa hii madhabahu kukusikiliza, nami umenipea nafasi ya kunena na watumishi hao wako Bwana, ukinitumia. Naomba Bwana Roho Mtakatifu uwe pamoja nami, kwa sababu nikinena maneno yangu hayatazalisha chochote, lakini Roho wako na nguvu za neno najua zitazalisha mapenzi yako katika maisha ya wapendwa hawa. Na kuanzia dakika hii nakamata kila nguvu na kila uwezo uliokuwa umetumwa na umeashiriwa ili utuzuie kupokea kutoka kwako. Naamini Roho Mtakatifu una pamoja nasi. Mioyo iliyo migumu utaifungua. Mioyo ambayo haifunguki najua utaifungua, na watapokea hili neno, neno la wakati. Asanti kwa sababu umekusudia kutuhudumia, na ni katika Kristo jina lako takatifu Baba tumeomba, amen. Katika neno ambalo nimeanzia kusoma nitaendelea kidogo hapo chini, lakini Biblia inasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Praise the Lord. Na nilipokuwa nikiangalia hili neno, yawezekana hata mbele zako kumefungwa kwa ajili yako. Praise the Lord. Kwa hivyo ningetaka usome, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu yangu. Mwathani arogocwo. Yeriko imefungwa kabisa, sio kwa ajili, okay, by that time ilikuwa kwa Israeli, but today iko. Tulikuwa tunaongea na certain brother, akaniambia mchungaji fulani, tukawa tunazungumzia kwamba kulikuwa na okay, vile unavyonaga majina, unaona Sodoma, unaona Bethel, in each and every name in the Bible. Siku ya leo, okay, hata kana kwamba wakati ule lilikuwa physical, siku ya leo liko na ni spiritual. Praise the Lord. Na ndiposa hata ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba inaongea juu ya Egypt na Sodom, na inasema ya kwamba Egypt na Sodom, hapo ndipo Kristo aliuawa. Praise the Lord. Na tunajua kwa uhakika Yesu hakuuawa Sodom na hakuuliwa Egypt. Praise the Lord. Aliuliwa Jerusalem. Lakini kuna majina mengine hata siku zetu inasimama spiritually kinyume na wewe. Praise the Lord. So tunaposema Jericho na kuta zake, yawezekana Jericho yako iko na kuna kuta zake ziko ili zikuzuie kuingia katika baraka zako. Praise the Lord. Kwa sababu kutoka zamani nilikuwa nasikiza nasoma juu ya mtu fulani kitabu chake ambacho ameandika juu ya the court of heaven. Alikuwa anaongea juu ya jinsi ya kuingia katika the court of heaven ili upate baraka. Na akasema mambo kama haya. Akasema katika maisha ya mtu kabla hauko umezaliwa, na ndiposa ukiangalia the book of Jeremiah inasema ya kwamba nilikujua before hata ubike katika tumbo la mama yako. Praise the Lord. Na mwandishi anasema ya kwamba wakati Mungu alipokujua hata kabla haujazaliwa, kuna vitabu alivyoandika juu ya maisha yako. Na akasema ya kwamba fulani huyu atakapoingia katika duniani atafanya hivi na hivi na atakuwa mtu aina hii. Praise the Lord. Na wakati tunapozaliwa shetani huwa anaelewa. Juzi tumekuwa na maombezi hapa, nimekuwa nikiambia wachungaji ya kwamba wakati shetani anapotabua kile ambacho Mungu amepanga juu ya maisha yako, anajaribu kuharibu hata mahali ambapo tumetoka.
Anapaharibu ili kuwe na misingi mibaya hata katika familia zetu. Praise the Lord. Na nikaonyesha mifano kadhaa wakati Mungu alipotangaza ya kwamba na shetani akatabua ya kwamba katika Abraham na katika Jude kutazaliwa mfalme ambaye ufalme wake utakuwa wa milele. Ukiangalia utakuta vile shetani alianza kukibishana na wana wa Israeli na Jude. Praise the Lord. Unakuta Jude inaharibiwa, anaharibiwa. The first Jude ambaye tunamuona katika Biblia, unakuta ya kwamba hata alifanya usherati na mtoto wa kijana yake. Praise the Lord. Akamkuta kwa barabara na akamuuliza unalipisha nini? So shetani alikuwa anataka kuharibu mpango wa Mungu katika kile ambacho Mungu aliongea juu ya Jude au juu ya ukoo wa Jude. Praise the Lord. So hivi ni kusema ya kwamba kuna mambo mengi shetani alisikia yakiongewa juu yangu. Kuna mambo mengi shetani alitabua yamenenwa, lakini yakaanza kuharibu njia ili nitakapozaliwa, penye nitakapozaliwa pawe na udhaifu na pakoze nguvu ya mtu wa kutawala. Praise the Lord. Aliposa ukiangalia kwenye kitabu cha Proverbs, Biblia inasema wakati mama fulani alipokuwa anaongea na mtoto wake, akamwambia kuna maneno nitakao kuambia kwa sababu nimetabua you are king. Bwana wetu apewe sifa. Na hakuwa anaongea na yeye akiwa mfalme peke yake, lakini alikuwa anaongea na wafalme, kutoka kwake kutatokea wafalme wengi. Na alikuwa anamwambia kwamba nikikuongelesha na uhifadhi haya maneno, hata wale watakaozaliwa nyuma yako watakuwa wafalme, lakini ukijichafua kutakosekana ufalme. Na akamwambia juu ya mambo mawili. Akamwambia kwa mfalme yoyote hastahili awe alewe, kileo hakistahili kiwe kwa mfalme. Bwana wetu apewe sifa. So wakati mwingine shetani anajaribu kuharibu mbele kabla hata mtu hajatokea. Praise the Lord. Na ndiposa tunagundua ya kwamba kabla hata wana wa Israeli waingie Jericho, ilikuja na ikafungwa ili wasiingie. Bwana wetu apewe sifa. Imefungwa ili kusudi lako lisitimie. Inafungwa ili usipate breakthrough. Praise the Lord. Na wanajenga ukuta ambao ule ukuta unajaribu kuzuia your destiny. Nilikuwa nikiangalia ule ukuta wenye Samaria, in the book Jericho ulijengwa, kuna mambo kama saba ambao ulikuwa unajaribu kuzuilia. Praise the Lord. Ile ukuta. Jambo la kwanza ulikuwa unajaribu kuzuilia the destiny of Israel. Na siku ya leo kuna kuta ambazo mji wako umefungwa ili destiny yako usifike katika destiny yako, usiingie katika destiny yako. Praise the Lord. So ikafungwa ili usiingie katika destiny zetu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini hata kana kwamba umefungwa, Baba wetu hajali kana kwamba umefungwa au haujafungwa, neno lake litatimia. Praise the Lord. Hata kana kwamba umefungwa na watu wenye wameufuga wanajua tumefuga. Praise the Lord. Baba wetu wakati wake ukiwadia, yeye hatashangazwa na imefungwa, lakini neno lake litatimia. Na siku ya leo hata kana kwamba your destiny imefungwa na kumejengwa the walls, hata wengine wamejengewa kuta za kutomtumikia Bwana, kumewekwa kuta ili usije ukamtumikia Mungu. Bwana akisema wakati wako wa kumtumikia umefika, hata kana kwamba kuwe na kuta zote zitabomoka. Hizi kuta huwekwa mbele za mtu ili mtu asitimize kusudi la kuzaliwa kwake, kusudi la kuja katika ulimwengu. Maana haukuja accidentally. Praise the Lord. Wakati mwingine huwa namwambia vile nilivyokuja katika hii dunia, mimi sikuja accidentally, nilikuwa na mpango wa Mungu. Nilisoma mahali fulani, kuna mtu ambaye nilisoma juu yake alikuwa anapeana mfano akasema ya kwamba ni mchungaji mkubwa, na walipopata walikuwa wamemaliza kazi zao na wakaweka majembe kwa store. Lakini kama miaka 7 ilipopita, Mke wake akamwambia, nataka twende mahali fulani tukaburudike. Na akafikiria mke wake amekuja kumwambia kwamba nakupenda, maneno kama hayo. Lakini walipokuwa pale, mke wake akamwambia kwamba nasikia ndani yangu kuna mwingine. Na walikuwa wamefuga, wamemaliza hiyo mambo, na yeye hakushangaa. Lakini baada ya muda wakaanza kuomba Mungu, kwa nini Mungu na hii miaka yetu imeenda hivyo, umekubali kufanyike hivi? Mungu akamwambia kwamba huyu mtoto ambaye mumebeba alikuwa azaliwe na mtu fulani akapata accident, na kwa sababu nilikuwa na makusudio yake aje duniani, lazima ningemtafutia njia mahali atakapozaliwa, na ni kwenu niliona. Praise the Lord. So kuzaliwa kwako, umekuja dunia with a purpose of God, kwa makusudio ya Mungu. Hauko hapa, haukuzaliwa penye umezaliwa hivyo. Mwathani arogocwo, uko na makusudio, na dipoza shetani anaweka kuta ili usitimize kusudi lako, na anaweka kuta hata ili usije ukamtumikia. Naona watu wengi hapa, they are great men of, ni watumishi wakubwa wa Mungu, wanaweza fanya mambo makubwa, lakini kile shetani ameweka ni kuta ili usije ukamtumikia. Lakini huu mwezi wa 7, every wall itavunjika na itaanguka na tutamtumikia Mungu. Kuna kuta zingine ambazo shetani anaweka, kuta za limitation. Praise the Lord. Yani anaweka usifike mahali fulani. Bwana wetu apewe sifa. Usifike kiwango fulani. Hizo shetani huweka. Na alifunga Jericho na kuta zile zilizuia hawa wana wa Israeli wasiingie katika utere wao. Bwana wetu apewe sifa. But every limitation naamini itakuja kuvunjika katika jina la Yesu. Kuta zingine ambazo zilikuwa zimewekwa, Bwana wetu apewe sifa, ni kuta shetani huweka kuta hata za laziness, za uzembe, uguta. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia neno la Mungu in the book of Proverbs inasema ya kwamba nilipitia katika shamba moja na nikaona kuta zimebomoka, nikaona mimea ya pale na ikanichangaza. Alafu nilipotoka hapo nikaenda nikaanza kujifunza na nikasikia sauti ikiniambia kwamba kidogo nilale kidogo. Praise the Lord. Kulala kidogo. Okay, kuna vile yule mwandishi anaitumia. Praise the Lord. Nitakuja mikono kidogo, nitalala kidogo. Alafu anasema ya kwamba katika ile hali umaskini unatokea kama mnyang'anyi. Praise the Lord. So laziness, kuna kuta shetani ameweka za laziness. Even the laziness of the, unakuta ya kwamba watu wako, they are lazy in prayer. Unaweza kuta watu we are so busy. Katika mambo ya kawaida ya kufanya biashara we are so active. Lakini hata upande wa kiroho, Bwana wetu apewe sifa, shetani anaweka laziness. Na vile vile unaweza kuta ya kwamba kuna watu wamewekewa laziness ili wasiingie katika hatima zao. Yule mtu akiingia kufanya biashara na kama ataweka laziness nyuma yake, anaweza ingia katika destiny yake. Praise the Lord. So all those kutas ndizo zilizokuwa zimefunga Jericho. Bwana wetu apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba zilikuwa zimefungwa ilikuwa imewekwa Jericho na kuta zimewekwa kwa ajili ya Israeli. Na mstari wa pili Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkononi mwako. Praise the Lord. Na kuna mambo mawili ambao au matatu ningetaka kusema about your Jericho. Jambo la kwanza, you must see your Jericho. Bwana wetu apewe sifa. You must see your Jericho. Hata kana kwamba imefungwa, jambo la kwanza lazima uione. Mwathani arogocwo. Usipoiona hauwezi kuipossess.
Usipoiona hauwezi kuingia. Hata kana kwamba imefungwa, kitu cha kwanza ni uione. Bwana wetu apewe sifa. Na ndiposa ukiangalia katika Biblia, in the book of Jeremiah mlango wa kwanza, I think mstari wake wa 18, 19, Biblia inasema ya kwamba wakati Jeremiah walipoongea na Mungu na akasema mimi siwezi, nilizaliwa, okay, mimi ndiye mdogo, akajipea visababu. Katika mstari hiyo ya mwisho Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuita Jeremiah, akamuuliza wakati alipoongea na yeye akamfungua macho, alimuuliza Jeremiah, unaona nini? Praise the Lord. Naye Jeremiah akasema ya kwamba naona mrodhi, mti wa mrodhi, sijui mrodhi I think ni lugha yangu. Praise the Lord. Ambao unafanya haraka kutoa matunda. Praise the Lord. Na Mungu akamwambia umeona vizuri. Usipoona kile Mungu ameweka mbele zako, usipokiona hauwezi kukirithi. Tunarithi kile ambacho huwa tunaona. Bwana wetu apewe sifa. Usipoona, usipokuwa na, ndiposa unakuta mtumishi wa Mungu kama Yusufu, before awe prime minister alikuwa ameiona. Bwana wetu apewe sifa. You can see through vision, you can see through dreams. Praise the Lord. Unaweza iona. So ukitaka kuingia katika Jericho, you must see it. Na ndiposa ukiangalia watu kama Joshua, ili Mungu awaambie kwamba sasa nataka muingie, jambo la kwanza aliwaleta karibu nayo, wakaiona na wakaona vile imefungwa. Praise the Lord. Na wakaona iko, lakini it is impossible. Praise the Lord. Jambo la pili, ili tuweze kuingia katika Jericho, know that God, ni lazima ujue vile Mungu alisema juu yako, juu ya Jericho. Praise the Lord. Nimeona Jericho, lakini Mungu anasema nini juu yangu, juu ya Jericho? Praise the Lord. Alipoza tukiangalia mstari huo wa pili unasema ya kwamba Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkononi mwako. Praise the Lord. Mungu anasema nini juu ya my Jericho? Iko mbele yangu naiona, lakini Mungu anasema aje juu yake? Mwathani arogocwo. Kwa sababu hata ukiona na hauna neno ambalo linaweza kukusukuma la Mungu, Bwana wetu apewe sifa, unaweza iona lakini ukose uwezo wa kuingia. So Joshua vile hata kana kwamba aliiona, alijua vile Mungu anavyosema juu ya Jericho, juu yake. Bwana wetu apewe sifa. Yale mambo ambayo unayotamani, Mungu amesemaje juu yake? Praise the Lord. Your Jericho, ndoto lako, Mungu amesemaje juu yake? Bwana wetu apewe sifa. Kitu moja ambacho kinani drive mpaka siku ya leo, not only to see mahali ambapo Mungu alitaka nifike, lakini ni ile sauti niliyosikia ya vile Mungu anavyotaka ya kuwa because nakumbuka there was a time Mungu alinionyesha katika ndoto nikiwa hata sijaingia katika utumishi, na akanionyesha kanisa kubwa na akaniambia kwamba wewe utakuwa mtumishi wangu. Praise the Lord. Alafu baada ya miaka kama miaka 5 nilipoomba na nikafunga, nakumbuka usiku moja nikawa nimelala na Mungu akanitokea katika ndoto akaniambia kwamba nitakuwa pamoja nawe na sitakuacha, na akaninenea maneno mengi. Praise the Lord. So wakati mwingi hata kana kwamba niliona, mimi naelekezwa na kile Mungu alichosema juu ya mahali ambapo naingia. Praise the Lord. Ukikosa neno la Mungu ambalo litakusaidia kuingia penye Mungu alikusudia uingie, utashindwa. Bwana wetu apewe sifa. Na ndiposa Joshua anatumainia hili neno ambalo linamwambia kwamba tazama, nimeutia Yeriko katika mkononi mwako, hata kana kwamba umefungwa, nimeuweka mikononi mwako. Praise the Lord. Kuiweka mkononi mwako ni kusema ya kwamba nimeuweka ufanye nayo vile ungetaka. Kitu inaweza kuwa katika mikononi mwako. Nilikuwa nikiangalia mtu fulani ambaye alikuwa so wise, alikuwa mwenye hekima sana, na mtu fulani akaja kwake akamwambia kwamba Nimejua we ni mtu mwerevu, ningetaka nikuulize hii swali ujue we sio mwerevu. Akamwambia niulize. Akamwambia katika mikononi mwangu nimekuja na I have a bird, kanyoni, na nimekashika na mkono. Nataka uniambie hii ndege iko hai au imekufa? Yule mtu akamwangalia akamwambia kwamba hiyo ndege uhai wake uko mikononi mwako. Nikisema amekufa utakafinya kakufe. Nikisema iko hai utakaashiria. So Jericho iko mikononi mwetu. If we are ready to inherit it, itategemea mimi. Praise the Lord. Itakwenda kutegemea. Hata kana kwamba Mungu ameongea juu yake, anasema ya kwamba nimeitia mikononi mwako. Ni wewe uingie, ni wewe uiangalie. Ni wewe uingie, ni wewe uitazame. Praise the Lord. Yule mtu alipoulizwa lile swali akamwambia, akalipomjibu yule mtu akamwambia kweli nimejua ni mwenye hekima. Praise the Lord. So the Jericho imewekwa mikononi mwetu. Bwana wetu apewe sifa. Imoko-inĩ maitũ, imetiwa mikononi mwako. So una uwezo wa kuingia au kuna uwezo wa kusema mimi sitaingia. Unaweza ogopa. Praise the Lord. Wakati ambapo unaliamini neno la Mungu ya kwamba limetiwa mikononi mwangu, hivi ni kusema kama limetiwa mikononi mwangu, lazima nisikie sasa tena the voice of God nielekeze nitafanya nini. Kwa sababu ukiangalia kitu kingine cha tatu kilicho baada ya hapo, it is the order of God. Bwana wetu apewe sifa. Jambo la tatu, hata kana kwamba limetiwa mikononi mwako na Mungu amekwambia nimeliweka mikononi mwako, sasa kwako ni umuulize, umeweka mikononi mwangu, sasa Bwana huisho unataka nifuate njia ipi? Praise the Lord. Ninakumbuka siku moja nilienda hospitali na nikapimwa, nikaambiwa niko na malaria. Na nikaona daktari ameniandikia 4222. Nikafikiria badala ya nikunywe 422, si nimeze zote nipone haraka, nipone mara moja. Praise the Lord. Kuna ijapokuwa Bwana ameipeana mikononi mwako, kunayo njia unaweza itumia so that you may possess. Praise the Lord. Usipotumia njia, kama ningeikunywa hiyo dawa, sikukunywa, lakini nilikuwa nafikiria si nikunywe yote nipone mara moja. Unafikiria kama ningekunywa malaria queen zile wakati malaria queen sijui zilikuwa 10 na ngapi mara moja. Bwana wetu apewe sifa. Hata singeuawa na malaria, ningeuawa na dawa. Praise the Lord. Lazima ufuate mtaratara wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa, ili uweze kupossess your Jericho. Bwana wetu apewe sifa. Tukiangalia katika lile andiko katika mstari wa 3, Mungu anapeana sasa the way, njia ya kurithi, njia ya kuipokea, kwa sababu sio kila njia unaweza tumia ilete ushindi. Bwana wetu apewe sifa. Na kitu moja ambacho kinafanya na hii ndio ilifanya Moses akosee. Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja Mungu akamwambia Moses, siugoge hili jiwe litoke maji. Akafikiria njia zote za Mungu ni kugoga jiwe linatoka maji. So the next time alipoenda mbele za Bwana akamwambia, si Bwana utupee maji. Bwana akamwambia, nenda ulinenee. Alipoenda kwa mwamba, badala ya kuinenea akaigoga. Ijapokuwa Mungu alimpea maji, alisema ya kwamba nimekupea kwa sababu sitaki kujiaibisha before this man. Lakini njia yangu haikuwa ile. Praise the Lord. So Mungu wetu ako na njia zake. Na tunapoangalia katika mstari wa 3 inasema, anamwambia Joshua, anamwambia nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita. Praise the Lord. Anamwambia so that you may possess Jericho, mtaizunguka watu wote wa vita. Watu wa vita ni waombezi. Praise the Lord. So ili niweze kupokea kile Mungu ameweka mbele zangu, kunayo njia. Na njia moja ni kuzunguka mji wangu through prayer.
Praise the Lord. Watu wa vita watangulie, watu wa vita, watu wa maombi, watu ambao watapossess the land, watakaonenea ule ukuta, watu ambao watausuguka wakiunenea huo ukuta. So tusipo hata kana kwamba Mungu amekuahidi. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia neno kwenye kitabu cha in the book of Daniel. Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa amemwambia Jeremiah ya kwamba mtaishi katika Babylon au uhamisho for only 70 years. Praise the Lord. Na miaka 70 ikaisha, miaka ingine karibu 30 ikaongezeka. Na Biblia inasema ya kwamba naye mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daniel akawa akisoma vitabu. Praise the Lord. Akagundua ya kwamba tulikuwa tuishi katika uhamisho for only 70 years, lakini sasa miaka imepita. Kwa nini miaka ilipita? Kwa sababu kulikosekana mtu wa maombi. Praise the Lord. Kwa sababu njia moja ya kufungua baraka zako kutoka ulimwengu wa rohoni, it is only through prayer. Hata ziko, lakini ili ziwe material, zimewekwa zikiwa kiroho, lakini ili ziwe touchable, lazima kupatikane mtu wa kuomba. Kukikosekana mtu wa kuomba, baraka yako itakuweko na itasimama pale, lakini itakosa mtu wa kuidai. Mwathani arogocwo. So ndiposa Mungu anamwambia njia ambazo nataka utumie, lazima watu wa vita watangulie. Bwana wetu apewe sifa. So maombi lazima itangulie. Mungu alikuahidi jambo fulani, obea. Praise the Lord. Wakati nimeenda kule Naivasha, Mungu ameniahidi jambo kubwa, lazima niliombee ili niweze kulipokea. Praise the Lord. Hata wewe usipoingia katika uombezi na kuomba kile ambacho Mungu alikuahidia, unaweza kaa miaka yote ukisema na Mungu aliniahidia, lakini unaweza kufa ukiwa haujaipokea. Na wakati mwingine tunaweza sema ya kwamba kwani Mungu ni muongo? Praise the Lord. Kwa sababu aliniahidi hajanipea. Alipokuahidi kuna kazi yako alitaka ufanye ya kuomba. Praise the Lord. So Mungu akwambia kwamba mtaongozwa kwanza na waombezi. Alafu anamwambia kwamba anasema ya kwamba mkizunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. So those hayo waombezi watazunguka huo mji, watu wa vita mara 6, alafu watafanya lingine la 7. Mstari wa 4 unasema, na makuhani 7 watachukua tarubeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hiyo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarubeta. Praise the Lord. Ukiangalia naye mstari wa 4 unaongea juu ya mtazunguka. Okay, inaongea mtazunguka. Unajua shida yetu kuu ya kile kinachozuia tuingie our Jericho, it is the imagination. Our imagination. Praise the Lord. Your imagination ndio baya, lakini silaha zenye tumepewa ina uwezo wa kuangusha hata hizo imaginations. Praise the Lord. Hiyo imagination, wakati mwingine unapo na hizo imagination mpaka unaota kupitia those imaginations. Unaota ukiwa maskini, unaota ukiwa hauna chochote. Tuna uwezo wa kuchucha those imagination kwa zile silaha Mungu ametupea. Bwana wetu apewe sifa. So because our Jericho, lazima all imagination iwekwe chini. Ukiangusha imagination, kwa sababu wale watu kuzunguka Jericho lazima angekuwa na pure imagination. After kuzunguka Jericho lazima kufanyike kitu, sio kazi ya bure. Praise the Lord. Na ndiposa siku moja ukiangalia in the book of Second Samuel, Second Kings mlango wa 5, kuna huyu mtu ambaye anaitwa Naaman. Biblia inasema ya kwamba alipoambiwa kwamba nenda ujitumbukize mara 7 in the sea of kwa hii mto River Jordan, alisema si kwetu kuna maji mazuri. Imagination zake alipoangalia mito ya kona hii, Haingemletea uponyaji. Praise the Lord. Imagination zinazuia to possess our Jerichos. Praise the Lord. Hangepata uponyaji wake, imagination zake, na alipo imagine mito ya kwao na mito ambao mtu ambao anaambiwa, anaona hii ni upuzi. Praise the Lord. Na anauliza, si ungekuja, si angeambiwa akuje? Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria my imagination, nilikuwa nafikiria ataweka mkono juu yangu na nipokee uponyaji. Praise the Lord. So sisi tuko na imagination zenye zinazuia to possess our Jericho. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo imagination yako usipoiangusha, isipowekwa chini, isipotekwa nyara, isipofujwa, isipotiishwa chini ya Kristo, itazuia upokee. Na siku ya leo katika huu mwaka na hii mwezi, ikiwa ndio mwezi wetu wa saba, the month of perfection, naamini ya kwamba every imagination, kwa sababu kuna kitu ulipochogoja the beginning of this year na haikutokea, na saa hii imagination yenye uko nayo ni ya kwamba hiyo sitaipokea. I want to declare to you, ukiondoa that imagination, praise the Lord, you are going to possess. Praise the Lord. Utaipossess, utaipokea, utaingia katika umiliki wako, utaingia katika baraka zako. So ni wakati wetu we use our silaha ambazo Mungu ametupea, maana sio za mwili. Praise the Lord. Silaha zenye Mungu ametupea ni maneno yetu. Those words. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweka uwezo katika ulimi. Kuna ulimi uko na kifo, uko na kuishi. Praise the Lord. Hiyo ndio silaha Mungu ametupea. If I can use my tongue properly, nina uwezo wa kubomoa the walls of my Jericho. Praise the Lord. Silaha zangu na zile tumepewa sio za mwili na nyama. Sio silaha ambayo ukiangalia unaweza sema hii inafanya kazi aje. Najua silaha za nyama ni kama atomic bomb. Kulikuwa zingine nilikuwa nasikia zinaitwa sijui Scud na atomic, sijui zilikuwa zinaitwa aje. Ukiulizia wale watu hii inafanya kazi aje, watakuelezea vizuri. Lakini silaha zenye Mungu ametupea sio za mwili na nyama. Hata ukiwa nayo unaweza shindwa itatumika aje. But when you use it, it will perfect. Itafanya kazi katika perfectly. Praise the Lord. Itafanya kazi na itafanya kile ambacho kilifanya Mungu akupee hiyo silaha, lazima itimize. Mwathani arogocwo. So siku ya leo sina mengine, lakini ningetaka nikuahidi na nikuambia kwamba it is our time we possess our Jericho. Tuingie na tupokee Jericho yetu, hata kana kwamba imefungwa ili tusije tukaingia. Hata kana kwamba unaona Jericho yako na unasema kweli iko, lakini vile imefungwa siwezi. Nimekuja kukutangazia kwamba it is possible with God. Itawezekana na Mungu. Kwako, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini itawezekana. Zile mauzito umekuwa nayo itawezekana. Kuna watu wanahitaji Mungu aongeze magari. It will be possible with God. Praise the Lord. Usiangalie mifuko kuna nini. Wengine wanataka kuinua biashara zao. Usikubali that. Usikubali any other imagination. Ifute, aichuche that imagination. Ile kile ambacho unahisi ndani yako. Usikubali. Usikubali any other imagination. Usiangalie huu ni mwaka wa corona. Usiangalie na kusiwe na any imagination ambayo itakuonyesha it is impossible. Praise the Lord. Usiwe every imagination iweke chini sasa, na utaona mkono wa Mungu ukifanya kazi. Wakati mtu anapokubali the will of God, na ndiposa ukiangalia dada ambaye anaitwa Mary ambaye alimzaa Kristo, alipoambiwa ya kwamba utamzaa Kristo, alimwambia itawezekanaje? Akaambiwa hii ni kazi ya Roho.
Roho atakuja juu yako na kile kitakachozaliwa ndani yako kitakuwa kitakatifu. Akasema, let the will of God be done. Nimekubali. My imagination ilikuwa siwezi pata mtoto bila mwanaume, lakini kama hiyo ndiyo silaha ya Mungu, naweza pata bila mwanaume. Nimekubali the will of God. I want to tell you today, it is possible. Unaweza possess, unaweza uingia katika umiliki wako, unaweza shida hayo magonjwa yenye yamesimama katika familia yako, yenye yamesimama katika maisha yako. Unaweza shida hiyo gome ambayo imesimama hata katika ndoa zako, na ilikuwa kwa ndoa ya baba yako, kwa guka, na imekuja kwako. Today tunaweza ishida. That wall inaweza kuwa flat. Una uwezo wa kuingia to your liberty through the weapon ambayo Mungu wetu ametupea siku ya leo. Ningetaka kwa dakika moja uinamishe uso wako tu kidogo na uamini ya kwamba ndoto langu linakuja kutimia. Makusudio yangu yale yaliyofanya Mungu anilete yatatimia. Biashara hii yangu inakuja kuendelea. Hata kana kwamba shetani analeta imagination gani, ningetaka uamini ya kwamba all the imagination they are under my feet. Hazitakuwa tena juu yangu, hazitafaulu, hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Ongea na Mungu kwa dakika tu moja. I feel the presence of God is here together with us. Mungu ako hapa kutoka asubuhi, ametutangulia, anataka kututenda mema, anataka kukuinua na kukubariki, anataka kukubadilishia hali, anataka kukupigania. Our God is here together with us. Wacheni tuamini pamoja. Tayari mapepo ambao huongea na kusema ya kwamba Church of Eldoret haitapokea urithi wao katika mji huu. Tunataka kuiambia all those are imagination, kuonyesha vile ploti katika mji ziko na pesa nyingi, ni about 40 million, 20 million, na shetani, those imagination zinatuonyesha it is impossible. We are declaring today it is possible with God. Tunatangaza siku ya leo itawezekana. Tunatangaza siku ya leo itawezekana. Vile shetani amesimama na anatuonyesha ya kwamba it is impossible sisi kuingia katika ushindi wetu, nataka tutangaze it is possible in the mighty name of living God. Rima mazanda reba sheke riba bazotaya, in the mighty name of living God. Amini Mungu pamoja nasi ya kwamba it is possible, itawezekana, nitarithi, nitaingia katika baraka zangu. It is possible. Nimefungiwa miaka mingi, nimejaribu kutafuta kazi sipati, nimewekewa misingi ya walls ambazo zinanionyesha ya kwamba hapa siwezi pita. Siku ya leo natangaza ya kwamba nitapenya, nitaingia, nitapenya, kwa sababu sio silaha za mwili na damu natumia, lakini natumia silaha zilizo na uwezo wa kuangusha, wa kubomoa kila ngome iliyo mbele yangu. Na ninatangaza siku ya leo ngome zote ambazo ziko mbele zangu, nenea kila ngome, nenea kila ngome ambayo imesimama mbele zako. Every strong hold ambayo imesimama mbele zako, ibomoe sasa, ibomoe sasa, inenee sasa, iambie sasa, nimekujua na nimekuona, sio kwa siku moja na sio mwaka moja, lakini siku ya leo natangaza utaniondokea. Sharaba bazata, kama una uwezo utasimama tu kidogo, uinenee hiyo ngome, ngome ambayo iliweka limitation juu ya familia zenu. Wazazi wako walishindwa, familia yako imeshindwa, lakini mimi nitaweza, mimi nitaweza, kwa sababu hata kana kwamba nilizaliwa kwa hiyo familia, najua Bwana mimi sio wa hapo, nilitoka juu mbinguni, nilikuja kwa kusudi, niko katika mwili na kusudi, Tu nilizaliwa, lakini niko na kusudi, na kusudi lako Baba litatimia. Oh my God, rima mashanda raba bazata, nenea hilo gome, ambia hiyo imagination, ongea na imagination. Wengine wetu ni imagination tumekuwa nayo inatushusha. Imagination inakuja inakuonyesha ya kwamba haiwezekani, lakini inene, iambie imagination hiyo ya kwamba mimi niko na silaha iliyo na uwezo ya kufuja every imagination kinyume nami, kinyume na maisha yangu. Raba bazada reba sheka raba bozota remaka raba bozoko robo bonai. My God and my Father, every imagination ambayo shetani anaweka juu ya mawazo yetu ya kwamba Bwana hatutaingia katika umiliki wetu, hatutaingia katika baraka zetu. Siku ya leo katika jina la Yesu tumetambua ya kwamba we have the authority of Jesus Christ together with us. Oh, mamlaka ya Yesu yako pamoja nasi, mamlaka ya Yesu yako pamoja nami, mamlaka ya Yesu yako pamoja na maisha yako. Those on, hiyo mamlaka uliyobeba, hiyo mamlaka ulio nayo, hiyo mamlaka ulipokubali Kristo na ukamkubali kama Mwokozi wa maisha yako, akakuosha, akakutakasa, alikupea automatically his own, alikupea pembe zake uzitumie, alikupea pembe zake. Wakati utakapopuliza hizo pembe zake, oh great thing, mambo makuu yatatendeka, mambo makuu hufanyika, mambo ya ajabu yanatendeka, kuta zote zinabomoka. Every limitation in your life inabomoka, every limitation katika biashara zako inabomoka. Oh my God, hata una uwezo wa kufungua mahali ambapo umefungwa ili usimtumikie Bwana. Kunazo kuta zilizowekwa zinazotangaza ya kwamba wewe hautamtumikia Bwana. Oh, today we are breaking. Tunatangaza sisi ni watumishi wa Mungu aliye juu sana. We are going to serve God. Shetani atake, asitake, apende, asipende, tutamtumikia Bwana. Ninavuja, ninavuja, ninavuja kila nguvu hapo inasema siwezi mtumikia Bwana. Every wall hapo imejengwa kuzuia my destiny, kuzuia your destiny, kuzuia your destiny, iambie sasa ing'oke na ikuondokee, kwa sababu kutoka siku ya leo ninaingia.